Mara nyingi ukiwa na twin pregnancy, yani mtoto zaidi ya mmoja, maji yake huwa mengi sana, maanake kila mtoto ana chupa yake. Tunaita chupa, ile membranes tunaita chupa. Sasa na hapa kuna Uswahili. Uswahili atakwambia yale yalikuwa maji ya pepo. Sijui upepo yupi, ni upepo ama ni pepo nini?
Pepo pepo.
Pepo, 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 sielewi mimi maji ya pepo. Hiyo nimesikia lugha hiyo yatumika, wala sina haja ya kujua sana, manake it is not what they mean. Sivyo ilivyo. Maji yakitoka, kimbia hospitali, hata kama huna uchungu. Manake wewe utasema lakini maji yametoka sijaumwa. Kama huyo pengine hajaumwa, maji yametoka yote, kumbe amefunguka sentimita 2.
Okay.
Kwa hivyo ni vizuri ikiwa mama amemwaga maji, hata kama ana twins. Mwanzo twins usikae nyumbani, tunataka kuwaangalia wako vipi. Na kila twin huwa kwenye, hata kama ni wanne, huwa wako kwenye chupa 4. Ndio ukaona yale matumbo mare makubwa, amechoka yule mama.
Huwa makubwa.
Hapa kuna kilo 2.5, tuseme alalakali kilo 2.5 na kilo 2.5 na kilo 2.5. Hizo ni ngapi?
7.5.
7.5. Huo umebeba nini hino, watoto kilo 7.5. Halafu kuna na maji, tuseme si mengi, nusu lita kasorobo, maanake nusu lita huwa ni kidogo sana. Tuseme nusu lita, nusu lita, nusu lita, nusu lita, lita moja na nusu.
Na nusu. Ukiongeza na hiyo 7.5.
Halafu bado Mariam, kuna vitu vingine, kuna mji placenta. Wengine pengine wameshare placenta, wawili watashare, kama wawili watashare, au pengine kama si identical twins, kila mmoja ana mji wake.
Ana yake.
Sasa ikiwa huyu mtoto ana kilo 2.5, ile placenta huwa ni thuluthi moja ya ile wizani ya mji ya mtoto.
Ya mtoto na.
Sasa 2.5 kilos, 1/3 yake. Ushaelewa? 1/3 yake itakuwa ni ngapi? 5 and a half. Tuseme ni kilo 1 kasorobo.
Za wote watatu.
Za wote watatu itakuwa ni kama kilo 2. Placenta. Wazapimwa zile placenta twazipima. Tuseme mtoto ni kilo nini no, kilo 3. Placenta inakuwa yatakikana iwe kilo 1. Sasa ikiwa watoto umewazaa, mara nyingi hawazaliwi na kilo 3 twins.
Okay.
Ni bahati kubwa upate twins wamezaliwa na kilo 3, lakini yatokea. Haswa siku hizi naona kwazaliwa multiple pregnancies nyingi. Kwa hivyo haya maji yanaweza kuwa mengi kwa ajili ya multiple pregnancy, ama ikiwa hakuna multiple pregnancy ni mengi tu, basi huwa yamejaliwa kuwa mengi. Ama mtoto ni mkubwa, mara nyingine mtoto akiwa mkubwa pia maji huwa ni mengi. Na hutokea mara moja moja kama mtoto ni mkubwa maji yakawa kidogo, lakini utapasua chupa ama mama atapasua chupa. Kama hivi karibuni last 2 weeks niliogeshwa upande huu wa kushoto, maana mama nampima, chupa ikavunjika. Ikavunjika, nikaogeshwa miwani zote mpaka nguo, sikuweza kuswalia, ikabidi nioge, nibadilishe nguo ndio niendelee na kazi zangu. Kwa hivyo hiyo ni sababu moja. Sababu ya pili, sababu ya tatu ni mtoto akiwa abnormal. Abnormal babies mara nyingi unapata sign hiyo ya amniotic fluid kuwa nyingi, inaitwa hydramnios, polyhydramnios. Poly ni kitu ambacho ni kingi, polyhydramnios ni ile maji. Wajua hyd, kitu chochote kina maji ni hydro. Hydro maanake ni maji. Hydroelectricity nafikiri tumesoma mimi na wewe katika physics. Sasa hii maji yamekuwa mengi ya mtoto.
Okay.
Kwa hivyo hii inamaanisha mara nyingi mtoto yuko abnormal. Aweza kuwa abnormality yenyewe waiona, pengine ni rickets, pengine ni inaitwaje hydrocephalus, maji yake mengi kwenye kichwa, kichwa chake kikubwa, lakini kabla hapo amemwaga maji mengi.
Kichwa.
Halafu nyingine huwezi kuziona, pengine huwa ni ugonjwa wa moyo.
Naomba usonge karibu na mic.
Ugonjwa wa moyo ama pengine ugonjwa wa mafigo, mafigo yake yameumbwa yana shida.
Okay.
Kwa hivyo yaweza kuwa ni visible nini no, congenital malformation ama ni internal congenital malformation. Sasa mama kama huyu Mara nyingi akizaliwa mahospitali makubwa makubwa huwa anachekiwa yule mtoto ana nini, apelekwa scan, anachekiwa damu na mambo kama haya. Kwa hivyo ni muhimu sana haya maji yatiwe akilini.